Uliyeumba vitu vyote ambaye haujaumbwa, unajua kila kitu na hakuna kinachokujua kama ulivyo. Tunakurudishia sifa, heshima, adhama, tukuzo na shukrani za mioyo yetu, si tu kwa yale uliyotutendea, lakini hata vile kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Tunajisikia fahari, tunajisikia watu wenye thamani kukujua wewe uliye Mungu. Sante kwa upendeleo huu, e Bwana, ambao watu wengi wenye akili na uwezo hili hawajapata neema ya kuweza kulijua. Sisi tulio wadhaifu umetufunulia neema na siri hii, nasi tunakubariki na kutukuza mno. Ni wiki nyingine inayotusogeza mwishoni mwa mwezi na mwanzo mwa mwezi mwingine, tukihitimisha mwaka 2022 ambao kibinadamu tunaweza tukasema umeenda mbio, lakini wako wenzetu waliokufa, wako waliozaliwa. Kwa ni mwaka mpya na ni mwaka uliohitimisha maisha ya historia za watu. Tujalie mioyo ya shukrani mbele za madhabahu yako. Wewe peke yako ndiye uliyefanya, ndiye uliyetenda. Hatuna hati zozote tunazoweza kuzileta mbele yako zinazoweza kutustahilisha kutupa neema ya uzima na uhai huu Bwana. Ni kwa rehema na neema zako, ni upendeleo wako mkuu usioweza kupimika. Asante kwa kuwa wewe ndiye uliyefanya haya yote. Turehemu, tusamehe, tutakase popote tulipofanya kinyume na mapenzi yako, kwa maneno, mawazo, hata matendo yetu. Damu yako inayonena mema ikatunene mema. Lakini ni saa nyingine litukuze jina lako, mtukuze mwanao. Tunapoipandia madhabahu yako, hatutamani kupanda kwa haki yetu, kwani hatuna linaloweza kutustahilisha. Ni damu yako peke yako iliyomwagika msalabani ndiyo itustahilishayo. Tupe utulivu na usikivu ndani yetu. Hata wale ambao hawakuwa na mpango wa kusikiliza mawimbi haya, tunawashikamanisha katika jina la Yesu, na watakapokutana nayo neema yako itembee pamoja nao. Wako wasikilizaji wetu wanaopita mahali pagumu, wako wanaoumwa, wako waliochoka na kukata tamaa, wako waliofika mahali ambapo akili zao zimefika ukingoni. Yesu peke yako wezaye kutenda zaidi ya akili zetu, hebu jidhihirishe kwa upya, jitukuze katikati ya baba, mama, kaka na dada na mtoto huyu. Ijulikane kwamba upo, ijulikane kwamba hii ni madhabahu yako inayotenda, ijulikane ya kwamba umeshuka mahali hapa kuja kutuhudumia. Ni wiki nyingine, nenda pamoja nasi. Ni siku nyingine tunakutarajia Mwenyezi. Tuhudumie kwa viwango vya kimbingu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Nilitamani swala la majilio niliseme kidogo, japokuwa najua wachungaji wetu, wainjilisti na parish worker wataendelea kuliweka sawa, lakini kwa Waluteri ambao walipata neema ya kwenda jana ibadani, ndipo tulipoanza wiki hii na kipindi hiki na majira haya yanaitwa Majilio, na ajenda kubwa, Bwana anakuja, tuiandae mioyo yetu. Kama hakukuwa na somo maalum, manake mlisoma Isaya 61:6 mpaka 9, ndio ujumbe uliokuwa umebebwa kwenye makanisa ya Kiluteri na ya kikaza katika kipindi hiki cha Majilio. Nizungumze vitu vichache kabla sijarudi kwenye ajenda yetu. Nenda kwenye kitabu cha Isaya 66 mstari wa 5. Isaya 66 mstari wa 5. Nisome mstari huu angalau kuweka mambo machache ya msingi kabla tujaendelea na ujumbe wetu wa kipengele cha kwanza cha shukrani. Biblia inasema hivi: maana Bwana atakuja. Nilitaka uone hilo neno, atakuja. Alikuja, atakuja. Na ujio wake huu unaotajwa kwenye Isaya, anasema atakuja na moto na magari yake ya vita. Nitaka niishie hapo. Kipata neema Ijumaa nitaendelea kipande kingine. Nilitaka uone mstari huo na habari za ujio wake. Anasema maana Bwana atakuja. Tunapozungumzia majilio kwa maana ya Advent, anasema Bwana anakuja. Lakini kipande cha pili kinasema tuiandae mioyo yetu.
Hapa kwenye Isaya anajaribu kuainisha ya kwamba ujio wake tunaotarajia si kama ule wa mwanzo. Ule wa mwanzo alikuja kinyonge, kidhaifu, akazaliwa kama maskini katika holi la ng'ombe, alikosa vyumba katika vyumba vya wageni, akazaliwa mahali pasipostahili. Hayakufanyika hayo bahati mbaya, yalibeba kusudi, yalibeba ujumbe, yalimaanisha yeye ni Mungu wa wote. Kumbuka, yeye ni mfalme aliyeacha ufalme, lakini akazaliwa katika hali ya unyonge, umaskini na udhaifu, ili kulithibitisha neno lake kwamba yeye pia anashughulika na wanyonge na manyonge yao. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kama mwanzo alikuja kwa unyonge, akazaliwa katika holi la ng'ombe, mahali pasipofanana na hadhi yake, na likabeba ujumbe, na hilo limekwisha kufanyika. Tunapolifanya sasa, tunafanya kama adhimisho ya tendo ambalo limekwisha kufanyika. Yesu hatazaliwa tena, alikwisha kuzaliwa. Kwa hiyo tunapozungumza habari za majilio, ni kivuli cha ujio wa Kristo kwa mara ya pili. Mkazo na msisitizo si kuzaliwa katika holi la ng'ombe tena kwa unyonge, bali ni kuja kwa mara ya pili kifalme. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata tutakapoendelea kusikiliza watumishi mbalimbali watakapozungumza kwa habari ya majilio, hata kama watakaza na kuzungumza kwa habari za Christmas, pamoja na kwamba huko kuna discussion nyingi sitaki kuziingilia, lakini ajenda haimaanishi majilio kwa maana ya Bwana anakuja tumtarajie tena kwenye holi la ng'ombe. Hii maana yake imebeba kivuli cha tafsiri ya ujio wa Kristo mara ya pili kifalme, na itakayobeba taarifa na ajenda tofauti na ile ya kwanza. Na huko mbele ya safari tutaendelea kuzungumza na kuchambua taratibu kadiri neema ya Mungu itakavyotujalia. Nilichotamani ukione ni hiki: ujio wa mara ya pili wa Kristo na maandalizi ya kumpokea Kristo kwa maana ya kipindi cha majilio Advent kimebeba tangazo hili: yuaja mfalme, si kama mwanzo, lakini anakuja kifalme. Lakini ajenda hii inabeba tafsiri ya pili. Ujumbe huu wa majilio ndani yake umebeba tafsiri hii ya kwamba tujiandae. Na ndio maana kwenye ujumbe tulioanza nao jana anasema anakuja tuiandae mioyo yetu. Kumbuka hata mwanzo waliandaliwa watu, lakini mwanzo huu tunapokwenda kwenye majilio, yani Advent, maana yake tunatazamia ujio wa Kristo mara ya pili, ambao ndani yake umebeba ujumbe wa toba kama maandalizi kwa ajili ya kumpokea mwana wa mtu atakapokuja kuhukumu ulimwengu. Weka kituo hapo. Ijumaa tutaanzia hapo na kusogea mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Turudi kwenye mtiririko wa somo letu, na kwenye kipengele cha shukrani tulianza kuangalia baadhi ya mambo kadhaa, na nilikupa kichwa cha somo ambalo tumeanza nacho siku ya Ijumaa. Kichwa cha somo kilikuwa na maneno yanayosema tamani kutoa sadaka inayouma. Tamani kutoa sadaka inayouma. Kama haukuwepo, tulikuwa na hicho kichwa ambacho tulienda nacho siku ya Ijumaa tukatengeneza msingi. Sasa kama haukuwepo, wacha tukupe baadhi ya mambo machache tuliyoyaainisha ile siku ya Ijumaa. Tukasema hii ni moja kati ya aina ya sadaka inayoweza kuitwa kwa majina mengi, kwa maana sadaka inayouma inaweza ikaitwa ni sadaka bora, ama sadaka yenye hadhi, au sadaka yenye kiwango ama thamani. Maneno haya yanaweza yakawasilishwa kwa lile neno la kwanza lililoko kwenye kichwa cha somo letu, sadaka inayouma. Kwa bahati mbaya sana tumefundishwa kimakosa Kwamba sadaka ni tendo la kutoa kitu chochote, na ndo maana mifumo ya utoaji wa sadaka ya watu wengi imevurugika. Na saa zingine tumefundishwa kwamba sadaka ni kutoa ili mradi, kutoa kwa mfumo wa bora liende, kutoa vitu vinyonge visivyo na hadhi wala ubora. Tuliona kwenye Malaki 1 mstari wa 8 ametaja vitu vingine ambavyo havifai kutolewa sadaka. Ameainisha vinyonge, vitu vya dhuluma, vigonjwa na vitu vinavyofanana na hivyo. Nikasema hivyo havifai kuwa miongoni mwa sadaka inayoitwa sadaka inayouma. Kama unatoa sadaka zile za kawaida haina shida, sadaka zisizoleta mabadiliko haina shida, lakini kama umelenga kuugusa moyo wa Mungu mahala ambapo alisema nijaribuni kwa namna hii, lazima aina ya sadaka inayotolewa iuguse moyo wa Bwana. Sasa ajenda ya kwanza nimekuambia, tumefundishwa mafundisho tofauti sana ya kwamba Mungu anapokea chochote. Mimi niko hapa kukuambia kwenye kipindi hiki, Mungu hapokei chochote. Anapokea vitu vyenye hadhi na vitu vyenye thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Ni mara chache sana kusikia washuhudiaji waliotendewa kupitia sadaka, wanaoshuhudia kutokana na sadaka bora, sadaka nzuri, sadaka zenye hadhi na sadaka zenye thamani. Nikakwambia haimaanishi kupitia sadaka ya kawaida unayotoa Mungu hafanyi. Sasa fikiri kama Mungu anafanya hata kwa sadaka ndogo tunazozitoa, fikiri ungetoa sadaka inayouma ungekuwaje? Wacha niliseme hili, nililisema tena Ijumaa, nikasema kuna watu maisha ama kiwango cha maisha mnayoishi si kiwango chenu, pamoja na sababu nyingine, lakini sababu mojawapo iliyochangia uishi chini ya kiwango ni mfumo wa kukosa uaminifu kisadaka kwa Mungu aliyekuamini. Haleluya, libarikiwe jina la Bwana. Nilikwambia Mungu anapoachilia kitu kwako hakileti kwa ajili yako binafsi. Kuna kipimo cha imani yako kwa hicho alichokupa, na ndio maana usije ukakosea katika vile unavyopewa ukadhani ni kwa ajili yako, kwa ajili ya manufaa yako na kwa ajili ya watu wako wa karibu. No, kuna kipande na sehemu inayopima uaminifu wako kwa Mungu. Sasa tulisoma kwenye ile Mwanzo 22, na madamu hapo ndipo palipobeba ajenda yetu, wacha turudi tena hapo. Kama una Biblia yako, fungua kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 22 ule mstari wa kwanza mpaka wa pili. Mwanzo 22. Kama uko na Biblia yako soma, tusome pamoja. Angalia, ninazungumza habari za unachopewa, si kwa ajili yako peke yako. Inawezekana ni miongoni mwa kipimo cha uaminifu wako kwa Mungu aliyekuamini. Mwanzo 22 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Biblia inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahim. Anayemjaribu ni Mungu, aliyempa ni Mungu. Nitakaona hicho kitu. Aliyemleta Isaka ni Mungu. Tulisoma kwamba Isaka hakuwa matokeo ya jitihada ama matakwa ya Ibrahimu na Sara kupata mtoto. Ulikuwa ni uaminifu wa Mungu. Sasa angalia, ameachilia zawadi inayoitwa Isaka, halafu anarudi anaidai tena. Kumbuka tulikotoka. Mungu akikuamini anataka kupima kiwango chako cha uaminifu. Ukifeli umejifelisha, ukishindwa umejikwamisha. Na ndo maana laiti kama ungeweza kumjaribu Mungu wako kama maandiko yanavyosema, ukatoa sadaka inayouma, kiko kiwango cha uaminifu ungepandishwa. Jina la Bwana libarikiwe. Fikiri pamoja na mimi, tutoe huu mfano wa chini kabisa. Fikiri Mungu amekuamini, amekupa milioni 1 kwa namna yoyote, iwe ni mshahara, iwe ni faida, iwe ni chochote unachokifanya, halafu ukashindwa kutoa fungu la 10 la milioni 1 ambayo ni 100,000. Usitegemee kupandishwa cheo kwenda kwenye milioni 1.5. Kwa nini? Penye udogo ulipoaminiwa umeshindwa kuonyesha uaminifu. Na ndio maana tumekuwa na watu wengi wanasema kila ninapofanya jambo langu sipigi hatua.
Ama sisogei kwenye kiwango nilicho nacho, ama sipandishwi cheo, ama biashara yangu haikui. Nikuulize swali hili, ulipoaminiwa na Mungu, ni sadaka gani inayouma katika hicho kilicho chanzo cha kipato chako ulichokitoa kama kugusa moyo wa Mungu, kuonyesha uaminifu wako kwa Mungu? Usitake tu Mungu kukuonyesha uaminifu halafu hurejeshi kile cha uaminifu kwa Mungu aliyekuamini. Kanuni za kiroho haziendi hivyo. Ninajua napigilia sindano ngumu sana kwa watu hapa. Watu wengi tunapenda kuwa navyo, na ndo maana Biblia inasema mahali hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwepo. Na watu wengi tumeitazama kwa jicho la ufalme ujao. Inaweza ikawa sahihi, lakini pia tunaweza tukalitumia kwa ulimwengu huu pia, kwamba watu wengi tunatamani kuwa navyo halafu viwe vyetu vyote, bila kujali ya kwamba katika hivyo ulivyo navyo iko sehemu inayopaswa kuonyesha uaminifu wako, kipimo cha uaminifu wako kwa Mungu, ili Mungu akuinue kwenye kiwango kingine. Ukielewa hapo utakuwa mwanafunzi mzuri sana. Sasa angalia, Ibrahim na Sara walipewa, waliaminiwa, walipewa Isaka kwa uaminifu, si kwa matakwa na kwa uwezo wao. Sasa kwa namna nyingine ningeweza kukwambia ajira ulionayo ni uaminifu wa Mungu. Biashara ulionayo ni uaminifu wa Mungu. Hicho chanzo chako cha kipato ni uaminifu wa Mungu. Swali ni hili, umeonyeshaje uaminifu wako kwa Mungu? Kwa sadaka inayo, si sadaka ya kawaida tafadhali, sadaka inayouma. Sasa angalia kilichotokea kwa Ibrahim. Nirudie tena mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, yepi? Ibrahim kumpata mtoto uzeeni, mtoto ambaye hatukutarajia. Kidaktari walikuwa hawana vigezo hawa watu. Mungu akamwachilia Isaka. Anasema ikawa baada ya mambo hayo ndipo Mungu anakuja ili amjaribu Ibrahim. Kuna wakati inawezekana unajaribiwa kwa kila ulicho nacho. Sijajua kama umewahi kujua. Hupewi ili kuvimiliki, kuna vitu unapewa ili kujaribiwa navyo. Swali, umeshinda hilo jaribu kama Ibrahim alivyofanya? Sasa turudi kwenye mtiririko wa somo hilo. Anasema ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahim, akamwambia, e Ibrahim, naye akasema mimi hapa. Umeona hiyo ajenda ya kwanza? Nitaka uone ya kwamba Ibrahimu alipewa halafu akapimwa. Ibrahimu alipewa halafu akajaribiwa. Angalia mstari wa pili. Akasema, Mungu ndiye anayemwambia, akasema umchukue. Sasa angalia aina ya sadaka ambayo Mungu anaitaka. Linganisha na sadaka uliofundishwa kule kanisani kwako. Anasema umchukue, moja, mwanao; mbili, mwana wako wa pekee; tatu, umpendaye. Umeona hayo mambo? Nilikuonyesha na jambo la nne, uliyempata uzeeni. Angalia aina ya sadaka ambayo Mungu anaiwinda kwenye kona ya sadaka inayouma. Hataki tu sadaka, hataki limradi sadaka, hataki bora sadaka. Anasema mwanae ampendaye wa pekee aliyempata uzeeni, Isaka. Halafu angalia anachomwambia, ukaende zako mpaka nchi ya Moria ukamtoe sadaka. Nitaka uone hiyo sentence. Kiswahili kizuri anasema, Ibrahim, nitolee unachokipenda kiwe sadaka. Swali ni hili, ni mara ngapi umetoa sadaka yako kwa kitu moja cha pekee, mbili, ukipendacho kwenye maisha ya kwako? Mara nyingi tumefundishwa kwamba Mungu anapokea chochote. Sasa angalia hii aina ya sadaka aliyoitoa Ibrahim. Kumbuka, hii haikuwa sadaka ya kawaida, bali ilikuwa ni sadaka iliyobeba mambo yafuatayo. Tuliainisha jambo moja tu. Jambo la kwanza nilisema ilibeba kipimo cha Ibrahim cha uaminifu kwa Mungu aliyemwamini ama aliyemtendea. Yaani kuna sadaka unayopaswa uitoe ili ipime kiwango chako cha uaminifu kwa Mungu, irejeshe kipimo chako cha uaminifu kwa Mungu aliyekuamini. Yaani ifike mahali useme, hii ajira nilionayo, hii biashara nilionayo, huu mradi nilionao, hii kampuni nilionayo, si kwa sababu ya stahiki zangu zozote, bali ni uaminifu wa Bwana. Kama Mungu ameniamini, na mimi ninatoa kwa uaminifu. Niliwahi kutoa mfano mmoja wa kampuni moja ambayo sitaki kuitaja, sikaonekana tunaitangazia hapa tangazo la biashara. Huyu baba anasema aliposikia mahubiri ya fungu la kumi, Kwenye kampuni ya kwake aliamua kutoa fungu la kumi. Kwa hiyo akafanya mahesabu ya ile faida ya kwake akatoa fungu la kumi. Anasema Mungu akambariki sana. Alipoona zile baraka baada ya fungu la kumi la awali, hakuishia hapo, akaongeza akatoa fungu la 20. Sasa mwenzangu na mie, fungu la kumi lenyewe linakutoa jasho. Huyu mtu alitoa fungu la 20. Alipotoa fungu la 20, Mungu hakunyamaza. Alipouona huo uaminifu, akabariki biashara yake na kampuni yake ikaendelea kustawi. Anasema aliendelea kuongeza mpaka wakati huyu baba anakufa, alikuwa anatoa fungu la 90, yani kinyume cha kile unachotoa wewe. Ngoja niseme vizuri, kinyume cha kile ambacho wewe kinakushinda. Mpaka anakufa anatoa fungu la 90. Ngoja nilazimishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa fikiri wewe, fungu la kumi tu la 100,000 linakutoa jasho. Huyu baba alikuwa na kampuni, huwa napenda kuzisoma habari zake sana mpaka leo, nimefuatilia mpaka leo. Hata ukienda ningekutajia bidhaa alionayo hapo dukani kwako, hata kwenye duka la jirani la Mangi, nikikutajia sasa hivi utaenda utaikuta. Lakini imetoka mbali kwa mtu mmoja aliyewekeza uaminifu wake kwa Mungu. Kuna mambo umejizuilia mwenyewe, si kwa sababu ya wachawi, sio kwa sababu ya roho ya kukataliwa, no. Ulipoaminiwa hukuonyesha uaminifu kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Fikiri ulipoajiriwa, mshahara wako wa kwanza ulipeleka wapi? Haya, mshahara wa kwanza ulisema nimenunulia kitanda, nimelipia kodi ya chumba, nimempelekea baba na mama. Hayo yote ni makosa. Haya, mshahara wa pili je, ulitoa fungu la kumi? Sema najua bajeti ilikuwa ndogo, hakunaga mshahara unaotosha. Ila uaminifu wako kwa Mungu aliyekutendea. Bwana Yesu asifiwe. Msinicheleweshe Bwana, ngoja niseme ya pili. Angalia jambo la pili. Tunaiangalia sadaka ya Ibrahim kwa Mungu ambayo Mungu alimjaribu nayo. Angalia jambo la pili, kiwango cha kutoa kitu cha pekee. Kwa nini ninasema? Ya kwanza tunasema tunaangalia vitu vifuatavyo. Kwamba kumbuka hii haikuwa sadaka ya kawaida bali ilikuwa imebeba mambo yafuatayo. Cha kwanza kilikuwa ni kipimo cha uaminifu wa Ibrahim kwa Mungu. Jambo la pili, kiwango cha kutoa kitu cha pekee na ukipendacho kwa Mungu. Maana yake unamtazama Mungu kwa kiwango cha jicho la juu la nafasi ya hadhi yake. Ngoja.